Mimi naitwa Uwezo Rene wa Salvador, ni mhusika wa watoto hapa, lakini pia nina msaidizi wangu ambaye yuko hapa. Tafadhali tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Furaha, na kama gisi kiongozi mkuu alisema, na mimi ni msaidizi wa walimu wa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tuna watoto ambao watakao kariri, na kwa kukariri kwao itakuwa ni process ya kwanza gisi unabii uliotabiriwa kuzaliwa kwa Yesu na gisi unabii ulitimia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotangulia kusema, tuna muda mchache, hivyo ambacho tutakachokifanya hapa ni kuwaonyesha wazazi wetu ambao tuna watoto wetu hapa kwamba kila mara mnapoona tunaenda kule huwa tuende kucheza, huwa tunaenda kujifunza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kulingana na wakati tulio nao, hivyo katika yote ambayo tutakayo kuwafundisha watoto, tumeona leo kwamba wajibu waonyeshe mfano kwamba kule hawaende kukaa bure. Hivyo kwa wakati ambao tunao, kwa yote ambayo tutakayo kuwafundisha, kuna ambayo yanahusika na sherehe tulio nayo ya Christmas. Hivyo tutawasikiliza kwa makini sana watoto wetu jinsi utabiri ulivyokuwa, kama mwalimu alivyosema toka Agano la Kale, process ilivyokuwa kulingana na utabiri au unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo hadi ikafika katika Agano Jipya, hadi Yesu akazaliwa pamoja na vipingamizi, lakini pia na lengo la Yesu Kristo kuja kuzaliwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ni wangapi wanajua lengo la Yesu kuja kuzaliwa? Kuna aliye na ujasiri wa kujibu hilo swali kwa haraka haraka? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo watoto wetu watawapa mrejesho. Hivyo tafadhali sana, kwa muda mfupi tutaomba tuweze kuwasikiliza. Hivyo nitaomba twende kwa utaratibu. Mtoto mmoja atakapomaliza kusema kile ambacho alichokiandaa, basi tutampigia makofi kwa kumtia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba watoto wapite mbele. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, oh, tembea na Yesu, eh. Yeah, tembea na Yesu, tembea na Yesu, eh. Tembea na Yesu, eh. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, eh. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, eh. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, eh. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, eh. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Watoto wetu wanapendeza, wapendeze? Wanapendeza, wapendeze? Hebu tupige shangwe kubwa na makofi kwa Yesu Kristo. Haya, tutaanza na watoto ambao walikariri, ambao wamekariri maandiko. Kama tulivyosema, kuna mchakato uliofanyika toka Agano la Kale ambao ulibeba unabii kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hivyo wataenda na utaratibu kama mtakavyowasikiliza. Tafadhali sana tuwe makini, aweze kutuambia ni kipi ambacho amekibeba kama maandalizi ambayo tumeweza kuiandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe.
Aweze kutuambia ni kipi ambacho amekibeba kama maandalizi ambayo tumeweza kuiandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Kwa majina naitwa Jumapili Simba. Nitasema maneno yaliyotabiriwa na Balaamu kuhusu kuzaliwa kwa Yesu katika kitabu cha Hesabu sura 24 na mstari wa 17. Inasema, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amina, piga makofi,
Cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba milele, Mfalme wa Amani. Bwana Yesu asifiwe.
piga makofi, piga makofi makubwa kwa Bwana Yesu, piga makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Riziki Simba. Nitasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 10 hadi 12. Inasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Nao wakiishwa kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na Bwana Yesu asifiwe.
Matakatifu kutoka katika kitabu cha Kolosai sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 14 inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Na Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, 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 haleluya. Hebu piga makofi na kushangilia kwa tafadhali, tuendelee kuwasikiliza kwa makini. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Simba Ngena. Nitasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 1 hadi 7. Inasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ilikuwa ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirene alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote waliondoka kwenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi, mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye alikuwa ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe huko pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na Bwana Yesu asifiwe.
Huyu mama ambaye amepewa maiki atahusika na kuuliza hayo maswali. Ili timu lililo nyuma kuna ambao watahusika na kujibu maswali. Bwana Yesu asifiwe. Maswali atakayoyauliza yanatokana na yale maandiko ambayo wameweza kuyasoma, lakini pia na majibu vile vile yapo katika yale maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa watoto wana akili nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hatuna mashaka wala wasiwasi nao. Karibu mama kwa ajili ya kuwauliza wenzako maswali. Karibu.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Koleta na nitauliza maswali kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Swali la kwanza, Yesu alizaliwa wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sefania Bonga na Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Uyahudi.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kama ulikuwa hujui wapi Yesu alizaliwa, umepata jibu.
Mamake Yesu anaitwa Maria na babake Yesu anaitwa Yusufu. Na Bwana Yesu asifiwe.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi. Leo umepata majibu ya maswali yaliyosumbua kwa muda mrefu. Haleluya, haleluya.
Swali ya tatu, kwa nini Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe?
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Rosa. Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe kwa sababu wazazi wa Yesu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya.
Swali ya nne, zawadi gani mamajusi walitolea Yesu?
Amen. Amen.
Siwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa jina naitwa Simba. Mamajusi walimtolea zawadi mtoto Yesu: tunu, dhahabu, uvumba na mlimani.
Piga makofi, piga makofi makubwa sana kwa Yesu Kristo. Ubarikiwe sana. Tumewapa watu majibu maswali yaliyosumbua. Amen. Amen. Amen.
Swali ya mwisho, kwa nini Yesu alikuja kuzaliwa duniani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Riziki. Yesu alikuja kuzaliwa duniani kwa sababu ya kuwatoa wanadamu katika ufalme wa Shetani na kuwahamisha katika ufalme wa Mungu Baba. Na Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuja kuzaliwa duniani kwa sababu ya kuwatoa wanadamu katika ufalme wa Shetani, lakini pia na kuwahamisha katika ufalme wa Mungu. Kwa mujibu wa Wakolosai sura ya 1 verse ya 13. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kama ulikuwa hujui, basi umepata majibu kwamba kabla ya Yesu kuzaliwa tulikuwa tupo katika utawala wa Shetani chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, hivyo tulitoka katika ule ufalme wa Shetani tukahamishwa katika ufalme wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo piga makofi mazito kwa ajili ya watoto wetu. Amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hayo ni machache ambayo tunaweza kuyakariri sisi kama watoto. Hivyo tunashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo kanisa kwanza iliweza kuifanya kwamba watoto wawe na mafundisho, lakini pia nampongeza, natanguliza shukrani kubwa sana kwa ajili ya Mwalimu Furaha, ni kazi kubwa anayoifanya. Hivyo kila mara huwa anaacha kusikia neno kwa sababu ya kuwafundisha wengine neno. Si kwamba yeye ameshajaa, lakini anajitoa. Mimi kivyangu na shukrani kubwa sana. Huwa anahitaji pia kusikia neno, lakini huwa anaacha naenda kule. Hii timu kama tunavyoelewa, pale kuna watoto wachanga, kuna vurugu kubwa sana kiasi kwamba ni wachache ambao wanaweza kuwavumilia watoto. Hivyo tumpigie makofi makubwa sana huyu mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo tunamaliza, lakini Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inawezekana kuna mbali kuswa haya mapili. Inawezekana kuna mbali kuswa, labda una chochote cha kuwapa kama zawadi watoto, basi una muda wako pia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hivyo usibane moyo wako, usisite, tuwahimize watoto wetu, tuwape moyo, wajisikie kwamba wanachokifanya si kwa bure, bali ni kwa sababu ya maendeleo ya kanisa kwanza, lakini pia ndio kanisa la kesho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, na mimi
Amen.
nimeguswa kwa sababu ni watoto wachanga na wanakariri maneno ambayo hata watu wazima hawayafahamu.
Haleluya.
Niliona siwezi nikaweza nimpatie kila mtoto mmoja mmoja, hivyo nitapatia au nitapatia walimu $10 wanunulie hata biskuiti sweet ndio watakuwa wako Sunday school.
Amina, amina. Piga makofi, piga makofi. Mama yuko pale anahitaji maji na aseme kwa ajili ya watoto. Ubarikiwe sana baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tunawashukuru hawa walimu, dada yetu mtoto Furaha ni kijana.
Asifiwe.
Amen.
Siku watavaa ma t-shirt.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sina mengi na mimi nimewatolea dola
Ubarikiwe sana.
Umetoa na zile. Ubarikiwe sana. Amen. Amen. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri kwa ajili ya muda tungetoa tu zawadi za watoto kwa sababu muda umeshaenda, na mimi natoa $20.
Amen.
Asante.
Kweli ubarikiwe sana baba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina furaha sana tena sana jamani, kuwaona watoto wangu wamekariri, wamesoma vitabu. Imenifariji sana, imenikumbusha Sunday school na sisi tulipopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ubarikiwe sana.
Na mimi kama mnazee nitawazele $50 kwa niaba ya watoto.
Amen.
Amen.
Amen. Piga makofi. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ubarikiwe sana. Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mmependeza watoto wetu.
Amen. Amen.
Na tuwashukuru kwanza walimu, kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana, kwa sababu hata sisi watu wazima mistari yenyewe hatuelewi, tuko, lakini watoto wametuheshimisha sana sana sana.
Amen.
Kwa hiyo tulikuwa hatujajiandaa, lakini ni ile Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza na kila mtu. Acha tutoe kwa hiki kidogo ambayo tulichonacho, na mimi nitatoa 20, lakini siku nyingine tutajipanga tufanye kitu kwa ajili ya watoto wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Asifiwe tena.
Amina.
Watoto wetu mnapendeza,
Manga.
Amen.
ubarikiwe sana. Na tunasema karibu tena ingine siku mtufundishe.
Asante sana. Mashallah. Mango tuna mashallah.
Na mimi kwa kidogo na $20.
Amen.
Amen, amen, amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Inapendeza, haipendezi?
Inapendeza.
Barikiwe sana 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 watoto wetu, kwa kweli sijue niseme nini, na walimu wa watoto mubarikiwe sana kwa kweli.
Amen. Amen.
Hii jambo ni jambo la ajabu sana kwa kweli, na mimi niko na 20 ya soda ya watoto.
Amen. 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 Bwana asifiwe.
Manga. Amina.
Amen. Amen. Piga makofi, piga makofi kwa ajili ya Yesu.
Asante sana. Asante sana.